Welcome back to Life and Style. It's a Artistic Tuesday, and you're with me, Mwikali, and we're on Spoken Art. Yes, I know you guys love this segment, and today we've got three amazing guys grown up together, and they do their pieces, spoken art, conscious messages. So I've got MC Muka.
Yes.
Did I do that right? Then we've got M16.
Yeah.
M16, nini, yeah.
Yeah, 1, 2.
And Crazy Mwanafunzi.
Yeah, Crazy Mwanafunzi.
Welcome to the building, guys.
Yeah.
Ready
Thank you, thank you.
Yeah, thanks.
to have a good time?
Yeah.
Very, very.
Yeah, thanks.
Sasa nimesema kweli mmegrow pamoja nini nini.
Yeah.
Yeah.
Sawa. Yeah. You know, hii ni mzito. Is it heavy? Is it heavy?
Si hivi sana.
Si heavy sana, lakini shingo imezoea.
Eh, shingo imezoeka hivi.
Inakaa na nini ni brand.
Bana je.
Okay. So we're going to hear your pieces, then we're going to talk later on. So sijui nani anze nifanye piki piki ponki.
Yeah.
Piki piki ponki, father had a donkey, donkey cry, father cry, piki piki ponki. M16.
Yeah.
There you go.
Yeah. So, hata baada ya kujibleach, skin yake ikakuwa light. Umrembo bado tu alikuwa anatembea kwa darkness. So the first time nilimcheki, macho yangu ilispot beauty, but I bet aliniona, macho yake ikaspot pesa. Ndo maana hukuwa na mafeelings tu, wakati mu hukuwa na mashillings tu. Aliniambia mi ndo mpenzi wake wa dhati. Kumbe sikuwa najua kwa list, alikuwa anamaanisha mi ndo nilikuwa mpenzi wake wa dhati. 6. So kwa list nikajifix. Alini promise that she's going to be my wife. Mpaka ile siku tutaenda kurest in peace na mchwa. Imekuwaje leo yeye ndiye ananipatia stress? Hata siwezi kuwa na peace kwa kichwa vile ule mrembo pale amesongwa peace kwa kichwa. Na bado hata nikimtumia credit, yeye ni flash tu. Na nikimuuliza kwa nini ashiki simu, ananiambia ati alikuwa busy. Kumbe alikuwa kwa kona ya bar na mpango wake wa kando. Usiku na hiyo giza alikuwa anamwakisha design ulikuwa unadhani yeye ndio hiyo candle. So alimleta karibu, akaniweka kando. Juu nilikuwa na kamna macoins. Huyu jamaa alikuwa na kamna manoti kwa bundles. So 6 months later, baada ya kuwa fan na kuball, huyu mrembo alikuja akiwa na mascratch kwa sura. Mpaka namuuliza, kweli alifall in love na DJ? Alipelekwa shule aende kusoma. Yeye alienda shule kugoma na kucheza ngoma. Alipelekwa shule aende kusoma. Yeye alienda shule kwenda kuchoma ndom na hizo dom. Sai anavuna alichopanda. Ukipanda mahindi usiexpect kuvuna maragwe. Nikaona fall in love na makanga and then una expect asikudandie. Thank you, that's my
Good Lord. Okay, so MC Muka, take it away.
Kweli. Zie. Sikiza, wacha kwanza tuanze na ka warm up, tucheze na jina ya Juliani, si ndio? Ati siku hizi muandikanga mistari na fountain pen. Ati cause Julius bado anani o wino. Ati kivipi hard work pays na still kwa mjengo na indawa na pay less. Sikia, ati uhalifu ilifanya nimepoteza mabeste wa mine. Ndio kwa maana siku hizi napenda crime. Ndio kwa maana siku hizi napenda crime bila letter C. Na feel so nice juu mrembo fulani mtaani alinishona nipenda juu niko yani I'm determined, intellectual, competent and kind. Ati manzee mdhii, hata hizi mashida ziwe mingi aje, bado siwezi worship God. Nasema bado siwezi worship God ya small g. Sikiza mdhii, spoken word for life. Jokomanata Kinkora, Meja na Madrax, ati wakikama wakitaka kolabo bado nitawa cancel. Sikiza bro, kupenya kimziki si rahisi, itabidi nime apply Illuminati. Yani to involve Lord, link, uniqueness, money, interest, networking, active technology and to be intensive. Yeah, ati nitafeel fiti, nitafeel fiti, nitafeel fiti ile day masanse watakambezi na kugotia mbugi wakidairada itakuwaje? Sheng ikiwa national language, tribalism tukiweka at the bay. I say nitafeel fiti ile day government ita support the local talent, radio stations ikicheza Kenya content to the fullest, gospel ikiwa gospel, mademu akiacha kudress nikawa kwa brothel na wanaenda church kupray. Nitafeel fiti ile day Mziki italeta form mingi kama washing powder, paka Willy na Sean wako my pole. Nitafeel fiti ile day, nitaperform stage moja na J. Cole Common. Crime ikisha dando, wasanii madop kama kina Chiziko Kantona wakitoka kwa Dimanga. Nasema nitafeel fiti ile day, mziki itanifanya bado na manga, hata kama sijawahi fika boda ya Kenya na TZ. Manzee, nitafeel fiti ile day, stress ya kulipa rent ita end, jina Muka itageuka na kuwa more cars, yani niwe na madinga mob. Skiza bro, nitafeel fiti ile day, mistaken identity kamiti amefungwa, awe identity mistaken na kuachiliwa. Nitafeel fiti ile day, bro ya Bambu Mless atacha kukimya na kurudi kwa game. Robas za K Shaka zikisikizwa again and again. Nitafeel fiti ile day, Kenrazy atadai, I'm coming so soon to gospel. Nitafeel fiti ile day, God atanifanya niwe simba. Hizi maswara zeche kunifuatafuata, madha kiacha kuuza mandazi kwa varanda, abaki tu zake ni kuvaa na kurandaranda kiseremala. Nasema nitafeel fiti ile day, life itakuwa prestige kama Majarain bana. Nitafeel fiti ile day, nitadate dem ni gay, grateful and yearning for love. Mkayes.
You were playing with those words.
Yeah, thanks, thanks.
Yeah. Good Lord.
Thanks, thanks.
Okay.
Yeah.
MC Muka, thank you so much for that.
Yeah.
Tuko na Crazy Mwanafunzi. Na ndakuja kuuliza hiyo jina, mbona anajiita Crazy Mwanafunzi?
Okay. So, nashukuru God kwa uhuru. Woi, guy. 'Cause Kenya hata hatuna raha ila Odinga. Umoja kupitia Charity Kangilu. Tulifunga chapter za huzuni na vifuli Wakoli. Najib anashtuka kwa balaa vile hawa maferdinand hawatuwai kitu. Na stand tall hata kaa mi ni mfupi Kisang kama Willy am Ruto. Nina vision, yani mi naona ICC. Kutoka Misri mpaka Promised Land ni Moses. Wetangula waliamua coalition ni CORD. God, tuna cry out after coffee hapo Java, Shebesh, Women Rep, Sahi na rap, Moi, bado wanamuita rais, lakini mstaafu. Wamesalia na muda kwa amani, kura kwa nani, VAT, kununua maziwa in case loose ikibaki kwa Mwai, ndo nikunywe chai, politics haitaniwai. Wanaishi maisha poa, walishalipa bills kama Clinton, ndio Bill Gates alitengeneza Windows. Napita kati yao Kalonzo, kifedha si ni viwete kaje kaya, tutaepukaje haya? Recruitment za jeshi hata si tuishi kwa Barack na Obama. Kama Ababu nina mwamba, 'cause kwa Christ kuna bamba. Tukiwa wachanga kutegemea Martha Karua tunakutambua. Mashows hakuna speaker wapi Kenneth Marende, leader of majority nikaa enzi za Adamu na Hawa, Garden of Eden ni Duale. I guess hii ni politics ndio kama muskari, vitu ziko kombo. Mgema anatia maji akizidiwa anatafuta tembo. Na si hata baada ya kustaafu kama Amos, si bado wako? Crazy Mwanafunzi.
Ish. That was really good. How long did it take for you to think it? You know,
Actually, like me, for me personally, muandika a piece a day. I wake up at 5 and by 9 I'm done.
You played with those names.
Yeah.
That was really genius.
Yeah, thank you.
That was really genius. So what was that piece about?
Yeah, it's like najaribu kuoneshana like your name has a meaning and has a purpose. That's why nimetumia jina za hawa watu kuoneshana what they do and what impact yenye iko nayo kwa life yetu.
Okay.
Yeah.
Hiyo ni poa sana.
Yeah.
Yeah. Sawa sawa. M16, piece yako ilikuwa kuhusu nini?
Piece yangu ilikuwa kuhusu life ya dem. Ule dem alikuwa shule, basically ni dem alikuwa uni. So
Hiyo ni kitu ilikuwa penia, ilikuwa na my emotions hiyo piece yani?
okay, si ati ni kitu ilihappenia, but ni kitu mucheki kwa mtaa ikihappen, unapata dem anadanganywa na vile yeye ni msupa, unajua, then kasponsoriwa, unajua, and then so hiyo ndio kitu ilini inspire nikaandika hiyo piece.
Oh. Masponsori. Okay. Muka.
So mimi pieces zangu zinakaa mengi tu hivyo automatic, ile life experience, vitu na person, vitu na cheki, unacheki, zuka mtu hivyo.
Unacheki, unacheki.
Zuka mtu hivyo, yani vitu zino experience, vitu na cheki kwa mtaa, zuka mtu hivyo, life experience.
Na umekuwa ukifanya spoken for how long sasa?
Sijakawia sana, nilikuwa hapo 2010, nilianza 2010 bado. Tukio kwanza by the way alikuwa classmate hapo hivyo, nilikuwa tunachora chora, lakini tulikuwa serious.
Classmate wapi, high school?
Tulikuwa high school naye ushirika high school.
Hey, big Ushirika High School.
Big up, yeah. Yeah, tulikuwa tunafanya hivyo.
Sasa ndio tukakuja tukakuwa serious hapo vyo 2012 ndio nikaanza kuwa serious, nikaanza kutokea hapa ma KNT, unacheki hiyo National Theatre hapo vile nikaanza kutokea.
Nimecheki. M16 umekuwa ukifanya for how long sasa?
Okay, mi basically nilikuwa hip hop artist. So nikakuwa interested na kudo poetry. So basically poetry nilianza last year.
Okay. Lakini makurap manini nini?
Hey, manze jo mambo ay, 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 wacha si mtanicheki, wacha nitakam.
Mbaya, M16 mbaya kabisa. Ina come through.
Zitakam.
Sawa sawa. Ayo, Crazy Mwanafunzi, why that name?
Okay, like, it's a crazy world and daily you get to learn a new thing. So I believe even you are crazy mwanafunzi. And like, kuna dem fulani pia ameni drive crazy. Na niliambiwa love yake kona class, so niliamua acha tu nikuwe her crazy mwanafunzi.
Eish, eish. Okay, that's really good. I'm ready for a second round. Are you guys ready?
Yeah.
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 So I think we'll start with you.
Okay. Mungu nguvu yetu. Hii lete hata Oscar kwetu, na ikikosa nipate kabradha, yani Oscar wetu. Najihurumia kuwa Mkenya mpaka kabidi nimehamia huruma. Vile hao magaidi hawana hata huruma. Labda tutoe pande ya left ndo tutakuwa all right. Tujikaze tuwe tight asnaikuni. Ni huzuni, machozi kutiririka na vilio kutosikika. Utadhani ni viziwi, lakini ni kesi ya kiwete kushindwa kanyagia story. Vile kipofu alimuonea wivu hakimu akiwa ni kibogoyo akapewa hongo na kesi akaiumia vako. Umaskini hadi huwezi afford kununua haki yako. Nimeamua kama Purity, sitaogopa, lazima nitawambia. Ama Kenyan by birth, hao ni Kenyans by bus. Somalia ukahamia mpaka kwangu ndani ukanifukuza. Ikabidi nimehamia kwako kama funza. Adabu lazima nitakufunza. Kwako kila siku watalia, nikawa amevaa miwani za vitunguu. Ungedhani ni moshi ya sigara. American Embassy walipoilipua, ati majuto ni mjukuu, heri tungejua. Usiku hatulali kwa amani juu walishachoma mattress na kupora maji. Wiki mzima ndio wakafungua ile gate ya West. Wahuni walikuwa washatoweka, nikawa walikuwa na master key. Kisha kuambiwa ati dead they must be. Ni kweli unachopanda lazima utashuka. Akili ni nywele ndio zangu nimezishuka, lakini kwa yote shukran kwa monument bado tunawakumbuka. Wanasiasa wamekuwa makasisi kuhubiri chuki, kuhubiri chuki, kupanda mbegu za ukabila na kutupaka mafuta za uadui. Tunapigana, tunauana, kisha tunazikana. Kwa mazishi zetu kampeni wanazifanya, kamwe hawafai kututawanya. Hadithi tumeambiwa za Wagalla Massacre. Juzi nimeshuhudia mpaka Garissa Massacre. Ilini drive crazy kuona wanafunzi wakiuliwa na AK-47. They may be dead but watakuwa in our souls 24/7. So God bless us and God bless Kenya. Crazy Mwanafunzi.
Oh, I was going to clap. M16 alikuwa anangojea tu kuamka.
Kwenye hiyo tu mood ya prayer, eh? Niko na piece inspirational, eh? So mnaenda. So in every night there is a dream. So when the light is dim, I close my eyes, meditate upon my highs and lows, the truth and lies that lies behind these lines. Do not open your eyes. That is the sign. And if you do so, you will be surprised, because these are not just visions from television, but these are visions with revelation. So tonight, I bet the moon will be red. Tears and blood will be shed. Names will be read. Angels of darkness versus the angels of light. Creatures of the land versus the creatures of the sea. See, do not open your eyes, and you won't believe what you see. The birds are blind and they fly at night. And when the night is dead, the sun will rise. So sun, will you rise and open your eyes so that you can see it clear? And if your enemy is your fear, let your faith be the spear. And if your mind is the battlefield, let his wisdom be the shield. So the Lord is my shepherd, I shall not want. So when I call upon your name, show me your face. When I call upon your name, give me your grace. Take my hand and take me to that place. Because this is the valley, the valley of shadow of death.
Oh.
Good Lord. Hey, okay. I see what you're doing there, playing with my emotions. Naona sana. Haya, Muka.
Nipatie hiyo, nipatie ile word nataka. Unajua ni kama unajua.
Oh, yeah, hiyo.
Yes.
Yeah. Yeah. Ati manzee kumesota mbaya mpaka Kalonzo Musyoka anauliza God, why pa, why pa? Ati yeye Mola, maliza wizi petipeti Dandora, kaza kuibiana vibeti na ongeze roho bas kwa hawa marapas. Inauma sana manzee, ati inauma sana. Ati Arifu aliuzwa tenje, kumbe ilikuwa na ngori, ati Mlena alibaki, ati sei kabidi amesukumwa na ngori ya mada, na Enja alikuwanga breadwinner. Inauma sana manzee, inauma sana. Nikicheki Kena na dai wali bora na kutodo za kitunguu nyanya wala za paraffin. Ati kusoma paka university na kuna kazi, kazi ni kutumia miandarati. Inauma sana manzee, inauma sana. Nikicheki deli maboy wana rob na siku hizi kuna kaluma. Ati sijawahi fika pwani na tayari mziki meshani coast. Unaonga presenter wacheze ngoma lakini hawajai cheza hata kuguzisha kidogo. Unakopa loan ya 30K on your way home, unapigwa nyongolo na madingo zinaenda zote. Manzee, inauma sana manzee, inauma sana. Inauma sana manzee, inauma sana. Ati nikicheki nyumba ya ibada, ati njo pali watu wanapanga vile wataenda kuibada. Inauma sana manzee, inauma sana. Nikicheki Arif daily anazidi kutupa mbao na bado ni carpenter. Ah, inauma sana manzee, inauma sana. Inauma sana manzee, inauma sana. Inauma sana manzee, inauma sana. Ati unapiga show mpaka unakauka koo, alafu ati malipo ni katisho ka promo ati na mineral water. Hey, inauma sana manzee, inauma sana. Nikicheki sababu ya njaa na kusota, pita kuchukua advantage ya kupara chichi na avocado, kisha kamdunga godo na kuwa mamtaa. Ah, inauma sana manzee, inauma sana. Yeah.
Inauma.
Je. Je.
Yeah.
Je.
We.
Nimesikiza hizo piece.
Yeah.
Nimesikiza hiyo piece nimefanya zote. And I like the fact that mna sensitize my youth sana juu ya politicians wetu na venye wako na matruths time, well, wanaongea ni kama ni maukweli time wana campaign, but eventually wanakuja wanakosa kufanya hizo vitu zenye walisema, na it's eye-opening for the youth to be told these things because there are people who are being used for these skirmishes.
Kweli. Yeah. Kweli. Yeah.
Mnapata wao ndio wanatumiwa, endeni mvuruge sijui wapi, endeni mfanye sijui nini. So platform mnaongeleshanga ma youth wenzenyu kwa mtaa.
Kweli.
Mmetoka mtaa gani by the way?
Dandora, Dandora City.
D Massive inaitwa
Dandora, Hip Hop City huko jo.
Popsi.
Kwa ma legends ndio wametoka huko Keishaka.
Ani Hip Hop City. Eish,
Unacheki
Julia.
nimefungua platform ya kusalimiana.
Juliani.
Lakini natoka
Okay.
Ndio wametoka huko.
Kariobangi.
Ati wewe umetoka Kariobangi, wache kukuingiza kwa hii mix yao.
Natoka Kariobangi. Yeah. Yaani napenda mtaa yangu, napenda
Actually
Tuko karibu na ni
K South, K South.
mtaa yangu.
maneighbor tu bado.
Lakini tuko si tu ni ghetto, tunatoka tuko pamoja.
Tuko pamoja. Okay, so
mimi pia mimi nimelelewa hiyo Dandora, but sahii nilitoka, but bado mimi ni Dandora bado.
Okay. Bado wewe ni Dandora. What is it about Dandora that kuna venye
Like it, mi person.
unasikia venye amesema massive ma legends nini nini.
Yeah, huko sasa.
So some of those people inspired you to get into this kind of art.
Yeah, kweli jo, kina Kitusiwa Juliani, kina Roba Keishaka. Big up to hao ndio wametuinspire, unacheki. Ndio kwa maana tumefika hapa, tunawapa tu big up jo.
Dandora LOVE.
Ndio kwa maana hata anasema Robas, kwa hiyo verse ingine unasemaje?
Inasema ro
Nitafeel fit ile day Robas za Keishaka zitasikizwa again. Jo wase wamesaulika hata wasikizi kisikizi, unacheki kwa ma radio asikiki. Saa nyo nitafeel nyo tu twaje kuembrace wase ama legend walileta hii game, unacheki. John ma hip hop legend walileta hii game wakafanya ikae hivi jo, tutafeel fit jo wakicheza tena kwa game, wakuja kwa mainstream, unacheki kitu kaa hiyo.
Nacheki kitu kaa hiyo. Mimi amefanya nicheki vitu mingi lakini niko tu sawa.
Naweza furahi jo.
Nazicheki tu bado. So M16 bado wewe rap, unaweza kumbuka karap kamoja kako ka kitambo kitambo, utupie
Yeah.
Na rap, mi rap tu.
kanashana tu hivi.
Yeah.
Oh, rap inatoshana hivi.
Kadogo tu.
Eyo, kwa mic mi ni blanda, kwa book mi ni danda. I don't toy coins mutembea na vibunda. That is the reason why longi inadunda.
Tupatie beat.
Ikidunda sana mi ndabai suspender. Manzangu akiniplay, I will suspend her. Rate zao ziko down ka shilingi ya Uganda. Rhymes zangu ziko proper. Zao ni propaganda. Propaganda zile zimeganda proper. Na fly kaa chopa wako down kaa kopa. Buda nikisota mi sita dishi mboga.
Aha.
Mi ni dishi mboga kwani mi ni grasshopper.
Ooh.
Sikunywangi yokozuna mu kunywa tu machupa.
Chapa.
Mambochi niliacha mu groove na wasupa.
Yeah.
Eish.
Swag iko juu kaya Fally Ipupa.
Ah.
Hey!
Acha niishie hapo.
Dope, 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 dope.
That's really nice. Why did you stop though? You could do both.
Okay, I'm doing both,
Yeah.
You're doing both. That's really good.
but so kwa sahii sina do, unaona? Na poetry unajua ni hivi tu, yani unakam na words, unajiachilia, si lazima uingie studio, but kitu kaa hiyo.
Record, sijui video inakam. Okay, so I'll get your final words. I'll start with Crazy Mwanafunzi as we come to the end of the show. Social media unaitwa nani? Word of encouragement to my youth huko nje.
Okay, so mimi Facebook niko na page at Crazy Mwanafunzi, Twitter at Crazy Mwanafunzi, Instagram at Crazy Mwanafunzi. Actually, mi niko na band. I have a band.
Yay, you sing.
No, like a band of people. Like I have a vocalist, acoustic guitarist, I have dancers, I have a fine art artist, and me the poet.
Okay. Ah. Awesome.
So we do a show, bringing all these arts together, then we just do a performance.
Awesome. That's really good.
Yeah, mostly we do weddings and corporates.
Okay.
Yeah, so you can find us on those avenues: Crazy Mwanafunzi, Twitter, Instagram, Facebook, Crazy Mwanafunzi. A word of encouragement is, if you can see it, you can become it.
Absolutely.
Wow.
That's deep. Noma. Nasikia M6 ako tu, wa, wa, wa,
Noma sana.
Kweli, kweli.
wa, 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 wa. Ni deep. Imetouch mahali.
Inaweza imenishika.
Yeah, ukweli.
Haya. Tuambie Facebook, social media unaitwa nani, watu wakupateaje na of course encouragement kwa wasanii wote mayouth huko nje.
Okay, the funny thing ni mi siko kwa social media, siko sana, niko tu kwa Facebook, niko na wall yangu, fan page inajiita M16 the Poet, na niko na stuff pia kwa YouTube.
Bas. Ah, good.
Hiyo poem ya huyo mrembo, hiyo nimepiga. Mrembo ananiumanga sana. And then encouragement yangu kwa mayouth ni since tunaenda kwa election hiyo, tunaenda kuchagua viongozi, tuchague viongozi bora, si bora uongozi.
Kweli, kweli.
Eish. Okay. Okay. Hivi ndio mnaongeanga normally ati mko base, alafu msee ameanza tu kutoa ma lines, alafu mnafanya hivi. Does it happen?
Bana jo. Ndio hivyo huo hapa.
Yeah, it happens.
It happens.
Yeah.
DC huko vio. Shairi mind huko vio.
I oh.
Kuja tu kutana kila Friday huko.
Okay. Muka.
So mi enyewe vile tu nitaeko vile M16 amesema nyo mayouth this year ni election year. Unacheki to prevail to peace, to prevail peace kwa mtaa, unacheki politics isikuchoche, uende ukadunge kina politic juu utayade any value kado za Zimbabwe, au sio? Mimi naambia tu wa prevail peace kila kitu, alafu kawe ni MC msanii nakwambia tu work hard, cause kuwa work si hard.
Au sio?
Kaboom.
Social media nayo tunakupataje?
Mimi napatikana tu FB peke yake na WhatsApp Muka Muka.
Chageni hizo.
Lakini na join hizo zingine, Twitter niko karibu kujoin, Instagram bado na join tu. Yeah.
Ati FB unaitwaje?
Muka Muka tu, double Muka Muka.
Muka Muka tu.
Kayo
Muka Muka tu. Hiyo kiatu inakaa poa, I hope waseme get na kofia nini nini inakaa
bana artistic tu,
Ana zoom, eh?
ma artistic tu huku hivi.
chapa chapa na rangi hapo hivi.
Did you do this yourself ama ulifanyiwa na mtu?
Hizi nilifanya mimi mwenyewe, unacheki.
We mwenyewe? Ah, we ni nambari.
Unachukua tu rangi unacheki, na kakofia kalikuwa plain na viatu ilikuwa plain, unacheki. Alafu unaanza kurusha rusha tu vitu rangi rangi na ikatokea. Artistic Jones, unacheki.
Haya, sawa sawa.
Ah, kabisa mzee.
Well, this has been Artistic Tuesday. We've had a blast on the show today.
Yeah.
I hope you enjoyed. Keep the conversation going. It's time for us to go. We love you guys, but you have to leave you. Kwaherini.
Kaboom.
Bye. Yeah.